Karibu tena. Wakati Kenya inapopambana na virusi vya korona, wakazi wa Marsabit wanapambana na kiangazi na ukosefu wa maji. Wengi wa wakazi wa Marsabit ni wafugaji na sasa wanakadiria hasara kubwa kwa kupoteza mifugo wao kutokana na kiangazi kilichokithiri eneo hilo. Wakazi hao pia wanatembea zaidi ya kilomita 10 kutafuta maji, anavyoarifu mwanahabari wetu Beldeen Waliaula.
Baa la njaa na kiu kinawahangaisha wakazi wa eneo la Seresipeni, kaunti ya Marsabit. Jua nalo limechomoza na mimea yote imekauka. Wazo la ni wapi watapata chakula ndilo linalowatatiza. Maji katika eneo hili yamekuwa adimu mno. Mitungi ya maji inapewa uangalifu mkubwa. Tunakutana na mama mmoja katika manyata hii ambaye anatuelezea kupata maji lazima mtu arauke machweo kutafuta, na atarejea jioni jua likitua na mitungi michache tu ya maji.
Yiolo mutungini are
Tukienda kutafuta maji, lazima tuchague ni sisi tutatumia maji haya ama tutawapa mifugo. Kwa mara nyingi tunawacha mifugo bila maji.
kitanang'aite toki lolo kore tesirani meetae abaki napiki
Anatuelezea kuwa yeye binafsi hajapata kuoga kwa zaidi ya wiki mbili, kwani huko ni kuharibu akiba ya maji.
amu ng'oiro naa naiwueni aichelewan ntoki
Tukienda saa 3 asubuhi kuchota maji, tunarudi nyumbani saa 10 jioni. Punda wenyewe hawana nguvu, wanabeba mitungi michache yaliyo na maji.
Imiet.
Eneo lililoathirika zaidi ni kijiji cha Bobisa, kaunti ndogo ya Turbi. Wakazi wamepoteza mamia ya mifugo wao. Mizoga imetapakaa eneo hili, huku nzi na baadhi ya ndege wanaopenda mizoga wakifurahia vitoweo vyao. Kwa jamii ya ufugaji, inasikitisha sana kuwaona mifugo wao wakiangamia.
Kwa miezi kadhaa hatujapata mvua, mifugo ya upande hii yote zote zimehama huku upande wa Badahuri na Turbi. Kwa hiyo saa hii hata hapa Bubisa huwezi ukaona hata mifugo yoyote kwa sababu ya jilali zimehama huku upande wa Badahuri.
Katika eneo hili la Bobisa kuna manyata takriban 10,000 inayojumuisha karibu watu 50,000 ambao hawana maji ya matumizi ya nyumbani na hata ya mifugo. Kwa sasa wanahofia kupoteza kipato chao kwa kiangazi.
Mbuzi na ngamia na ng'ombe yote yamekufa hivyo, si pahali kwa pande, hata kwa mbuzi pande, hata kwa fora wanakufa tu hivi. Wa kidogo wanabaki wanapotea huko pale ya Forole ya Torbi. Sasa watoto wanakaa hakuna chakula, kuna shida ya jirani sana.
Tunasafiri hadi kijiji kingine, kijiji cha Lontolio. Kiangazi na uhaba wa maji unaofanya wakazi kutembea mwendo wa muda mrefu kabla kufikia visima hivi vya maji.
Msimu ya mvua ndio inakuanga mbaya, kwa sababu maji inakuja ina flood, naingia ndani ya hii visima, naleta mafi ya watu ya mbuzi, hata mnaona naingiza ndani ya visima mpaka inachafua visima. Na tena wakati ya jilali iko wakati hizi visima hata nakosa maji. Hapo iko shida ya maji sana.
Hata mbuzi wanaofika eneo hili kunywa maji wanashindwa, kwani inakuwa vigumu kunywa maji kama hujatia chochote mdomoni.
Mimi juzi nilipoteza karibu 16 hivi, ndio mbuzi wenye walikufa. Na pia kuna wale ambao ng'ombe haikosekani wale wenye walikufa, lakini hawako waishi hapa, wameenda fora kutafuta nyasi. Sasa kwa hiyo harakati ya kwenda mbali kutafuta nyasi, hiyo ndio ilifanya sana wenye walikuwa hawawezani kufika malishoni, ndio inafanya pia wakufe pia.
Kiangazi pia kimeathiri soko la mifugo. Sasa kipato cha wafugaji kimedidimia kabisa.
Na wanaenda kuuza ili wapate chakula nyumbani. So kama kuna wakipeleka soko wanaweza kaa kama mwezi 2 ama 3 hivi, ndio tena baadaye wanaweza enda kuuza tena ili wakae tena mwezi zingine 2 ama 3 hivi. So kama kutakuwa na ukosefu wa mvua, mbuzi yote ikufe, unaona sasa shida itakuweko basi. Soko ya mbuzi Haiko kama vile mbeleni ilikuwa, kwa sababu mbuzi ya 2000 ama 3000 saizi unaweza pata na 1600, 700 hivi, kwa sababu mbeleni mbuzi walikuwa wamenona, lakini saizi wamekonda kabisa.
Hii ni mojawapo ya visima ambavyo wakazi wa Lontolio wanategemea sana kwa maji, ila viwango vya maji katika visima hivi vinapungua kila uchao kutokana na ukosefu wa mvua. Beldin Waliaula, eneo la Lontolio, kaunti ya Marsabit.